Sijaona majina, nilikuwa sijaona majina.
Umeelewa eh? Hii ndio maana halisi ya jezi za wananchi.
Ndio.
Hii ndio maana halisi jezi za mashindano.
Ile majina, yale majina yanaendelea yale. Majina yale yanaendelea yale.
Lazima endelee, lazima endelee. Unaweza kukutana kono la nyani lile humu lipo.
William Simba na anasemaga kwamba jezi zao bila majina mambo yao hayaendi.
Kono la nyani unaweza kukuta lipo humu. Sasa tunavaa sisi, wanavaa wao. Wanavaa wao. Hizi za kwetu sisi za wananchi, mnavaa nyie.
Sawa, nao pia lakini leo wamezindua uzi wa maana kabisa. Tumeona pale uzi tukashtuka tukasema Simba nao wamejitahidi.
Wapi umeona wapi wewe? Wewe umeona wapi? Umeona wapi?
Mitandaoni huko tumeona.
Ah, mitandaoni. Ila hii umeigusa hii. Igusa kwanza jezi. Umeigusa? Umegusa hii jezi?
Nimegusa. Na jezi ya Simba pia,
Hii ndio jezi. Hii ndio jezi ya mashindano. Sasa onyesha na matambala mkulanga jamani nyinyi.
jezi za Simba ni matambara ya mkuranga.
Unafanisha jezi tumetoka hapo nyuma amekata shingo mkono limadi vipi watu washiriki kweli? Hapo makombe leo wanashiriki tarehe 27 anafutwa kweli ufanisha na jezi ya klabu bingwa. Unajua kuna vitu vingine msifanishe usingizi na kifo nyie.
Kumbe unamaanisha huu ni usingizi au kifo?
Nyie. Hai mnafananisha hii jezi tu ili mradi mtu amevaa ili mradi tu. Hii ujue hii jezi ya mashindano. Yaani jezi kuzungumzia jezi za mashindano ndio hii. Umeona jezi? Umeona jezi?
No.
Hii jezi ya mashindano, jezi ya mtoko. Ona vaa jezi zile rangi ya ubuyu.
Sawa.
Eh?
Alianga, kila tukikuona wewe hatujawahi kuona ukiwa una nguo ya kawaida. Hivi kabati lako una jezi ngapi mpaka sasa hivi? Una idadi ngapi ya jezi?
Jezi zipo nyingi sana ndugu yangu. Siwezi kusema ngapi. Na ukiacha hii kugawagawa kumpa mtu ambaye unamjua rafiki yako nini kwa sababu unajua vitu kama hivyo.
Kupeleka nyumbani kule kwa wadogo zako.
Ninge
Kuna mtu kasema kule kuonga.
Kasemaje? Ah, kuonga suna. Lazima tuonge.
Kuonga suna.
Sema una jezi ngapi wewe? Umenikuta na jezi ngapi?
5.
Tarehe 26 nikuta na moja au sina kabisa. Kawaida suna hiyo ndugu yangu.
Ushawapa tuwataje na majina?
Haya. Eh?
Tuwataje na majina?
Ah, hebu acha taji majina kina nani? Vipi?
Sasa sawa.
Kwa hiyo, mimi
Bwana, na rangi gani ambayo umeikubali zaidi unasema Sheria Ngowi da rangi hii hatari, kwa sababu wenzenu upande wa pili wanasema mbona wanaenda sasa kwenye rangi ambazo haziwahusu.
nimekubali jezi zote. Jezi zote kali sana kwa upande wangu, for me. Jezi zote kali sana na hii wanaozungumzia kwamba tumeenda mbali tofauti na rangi zetu, labda mimi niwaelekeze maana madunduka wengi makolokwinyi hawajui kwa nini kuna jezi ya tatu.
Ndio. Ndio.
Tunarudi kwenye football, tunarudi kwenye dakika 90.
Aha.
Jezi ugenini, nyumbani lazima uwe nazo mbili. Lazima uwe nazo, ila kuna ya tatu nyongeza. Hii ya tatu nyongeza unachagua rangi yoyote. Endapo utaenda kucheza michuano yoyote hususan klabu bingwa, ukakuta kuna jezi ambazo umeenda kucheza na timu mwenyeji zinafanania, ndio unavaa option ya tatu. Ndio tafsiri yake, ndio iko hivyo duniani kote. Klabu yoyote lazima iwe na jezi hizo tatu, nyumbani na ugenini. Ushaelewa? Lakini ya ugenini inazaa jezi mbili. Ndio tafsiri yake, lazima uwe na jezi mbili ya option. Inaweza zikafanana, vitu kama hivyo, ndio unavaa ile jezi ya tatu. Usielewa? Kwa upande wetu sisi hatuwezi kutumia tu jezi nyekundu. Lakini kwenye option nimeona msimu uliopita pia kulikuwepo imeongezeko nyingine, na hii ametuletea hii silver hii ya kuvalia ukweni, unapewa mke bure. Kwa hiyo burudani tu, mimi jezi zote kwangu credit kwa nani, Sheria Ngowi.
Wewe kama mtoa hamasa mkubwa wa Yanga kubwa, umehamasisha watu wa Yanga kubwa kwenye grupu kule waje wachukue jezi?
Ya, lazima niwahamasishe na wenyewe pia wameona, kwa sababu ambao tupo kule wengi tuna smart na hivi vitu vipo mtandaoni. Page ya klabu imeposti na sisi wenyewe pia tunaposti, na kama hivi tunafikisha ujumbe kwa jamii kwa namna moja ama nyingine, wanaona uzi, wanajua kabisa kwamba tukienda hapa tuchukue uzi gani. Umeona, na zangu zingine umeziona, ngoja tulete.
Bwana Alianga wewe, Alianga bwana ana jezi zote.
Umeona, kwa hiyo jezi zipo, jezi zipo, wajitokeze kwa wingi.
Ndio.
Tunahakikisha kabisa tarehe 26 tunaenda pale Lupaso ukiwa uwanja umeshamili jezi mpya.
Tarehe 26 balaa.
Balaa linaanza upya pale balaa.
Na kocha mpya.
Tarehe 26 wametutoaje? Wameingia kwenye mfumo. Tuna kocha mpya, Aziz Ki kazaliwa mpya. Prince Dube anatabasamu na kuchinja vona tabasamu. Max Nzengeli unatupa huku.
Itakuwa ni Dube, tunaambiwa Dube Day.
Dube day hiyo ndio mwendo wa hiyo.
Itakuwa hatari. Mwendo vipi?
Haya. Unajua yaani unauliwa huko mtu anafurahi tu, yani hana habari.
Kwa mtakuwa mnaingia na kutabasamu. Unachinjwa huku unachekwa.
Haya, nawazia Dube day, unakufa huku mtu anafurahi. Dube day. Tupia uzi wako wa kibingwa, huu uzi unajua kombe la klabu bingwa.
Ndio.
Yaani uzi wa kombe la klabu bingwa.
Hebu toa hicho kidude bwana.
Umekumbuka, umependa naye?
Toa na manangu. Hii ni K alafu ina rangi ya taifa.
Ya hii Taifa Stars manake, si umeona kuna rangi ya kijani na njano?
Hii K inamaanisha nini? Lakini haina T, ina K sasa.
Haina nini? Ndio hiyo hiyo, labda ndio sheria hii sasa umeona hii?
Yaani ingekuwa ina Y ningesema Yanga.
Ndio mtaikuta kule kwa Sheria Ngowi, mtaikuta kwenye peji ya klabu maana yake hii.
Maana yake
Hatuwezi kuweka kitu bila maana. Sheria Ngowi hawezi kubuni kitu bila maana. Si umeona hii? Hawezi kubuni kitu Sheria Ngowi bila maana.
ni herufi gani hiyo? Hiyo ni herufi gani?
Ah, hatari sana hii.
Hiyo Alianga ni herufi gani hiyo?
Hii. Naona kwa kwanza.
Hiyo ni K, hiyo ni K.
Afu inachanika. Hiyo hapo. Hiyo imekaa.
Sheria Ngowi atatuambia anamaanisha nini hiyo ni bendera ya Tanzania, lakini hii herufi anamaanisha nini?
Bendera ya Tanzania. Hao wanaweza kuta wadhamini Kilinet wale ambao tunasajili kadi zetu. Si Kilinet.
Kumbe inawezekana ni wadhamini.
Sasa inawezekana ndo hao Kilinet hawa.
Kama upande wa pili wapoweka wadhamini wao mbele hapa, nimeona kinywaji kimewekwa mbele hapa.
Kumbe wameweka na wao. Mimi nimeona tu rangi za ubuzi na sambaa sambaa hapa.
Nimeona pale
Kuna mmoja amevua tu amefua amefanya hivi ametani rangi zimeisha.
kuna naishafuliwa sasa hivi mapema yote.
Sasa jezi amevaa muda huo inashika rangi kwani usifue ndugu yangu.
Lakini na wewe hujajaribu kufua, hebu nenda kajaribu kufua, inawezekana kuna tatizo ukianza kufua.
Jezi ya ukweni hiyo. Jezi ya mama mkwe kabisa hii. Sijui nimpeleke ipi mama mkwe, lakini hii rangi ndio mzuri wa mama mkwe hii. Lazima nimpe hii rangi ya mama mkwe.
Hiyo rangi. Kwa hiyo hii inaenda Kilimanjaro kwa mama mkwe.
Hii Kilima? Kwani mama mkwe wangu unamjua?
Kilimanjaro.
Wewe mbona mbea sana wewe?
Unapiga sana hizo ruti.
Wewe mbona mbea sana?
Bwana ni Alianga ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa. Alianga, neno la mwisho kwa Sheria Ngowi, ungependa kumwambia kitu gani Sheria Ngowi? Kwa sababu kuna mtu ameniambia tunataka kuwakodisha upande wa pili Sheria Ngowi walau wawatengenezee jezi kali. Unaona, unaweza kumwambiaje Sheria Ngowi
Hawana hela ya kumlipa Sheria Ngowi. Nadunduka hawana hela ya kumlipa Sheria Ngowi. Anatumia, ni mtu ambaye anatumia akili nyingi sana na tumesikia hapa ametoa mpaka jezi ya 2030. Kwa hiyo 2030 tayari ipo kichwani.
jezi ya 2030?
Sasa utamlipa kweli mtu kama huyo? Mpaka 2050 ipo. Hapo Sheria Ngowi unamzungumzia hapa, Sheria Ngowi mpaka Kenya anatengeneza design jezi. Sheria Ngowi unamzungumzia hapa mpaka Zanzibar anatengeneza jezi. Gor Mahia anatengeneza jezi kina nani?
Hakuna mtu mwenye hela kama Yanga, tunaweka oda kabla bado.
Kwa hiyo ukizungumzia Sheria Ngowi lazima umzungumzie kwa herufi kubwa. Unaona uzi kwa herufi kubwa. Sasa mtu mpaka 2050 jezi kaa nazo kichwani. Watu wachie Sheria Ngowi wetu, tunatamba naye na tunavimba naye yule mtu na nusu.
Lakini material ya jezi za Simba nazo kipindi hichi naona wamejitahidi kidogo bwana.
Wamejitahidi kidogo kutokana na quality ya kwetu sisi. Kwa hiyo wanabahatisha bahatisha, lakini bado kutufikia sisi level bado. Sisi level ya juu sana kwenye issue za jezi. Tushindane kwenye vitu vingine hivyo kama vile wanavyoenda kuchoma moto huko South Africa sijui nini. Hivyo ndo kidogo tutashindana shindana nao, tutakompea nao kidogo. Lakini kwenye kuzungumzia swala la jezi, watu waachie tu sisi ndugu yangu.
Lakini hali tulidhani mashabiki wa Young Africa tulidhani mtakata tamaa, hamtokuja kwa wingi huu kutokana na mmefanya vibaya mechi zaidi ya moja hapo nyuma. Hii inaakisi nini kuona jua kali linawaka na watu wengi wamekuja kugombea jezi hapa?
Si bado hatujafanya vibaya. Sisi hatujafanya vibaya kwa sababu bado sisi tupo kwenye mbio za kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hatujafanya vibaya. Kufanya vibaya ni vile unafungwa alafu unatoka kabisa kwenye njia za ubingwa. Kwa hiyo kwenye kupigania ubingwa bado tunapambania ubingwa wetu wa 31, bado hatujafanya vibaya. Tupo klabu bingwa, tunaenda kuchukua kombe. Yaani umeona mwaka huu hii klabu bingwa kama hatujachukua kombe sio tunatoka mechi ya nusu finali. Unaelewa? Kwa hiyo sisi hatujakata tamaa, tuna wachezaji ambao wana hali ya kupambana muda wote, ile ilitokea tu. Kwa hiyo hatujafanya vibaya, bado tuna timu nzuri. Na kocha mpya ndugu yangu ana mifumo ile akina nini nani ile wasiala nini wewe?
Lakini hali kuna tetesi nimezisikia, kuna mtu kanitumia message kaniambia simu ya Azizi imeonekana pale Tandika, na wewe Tandika ndo unapopatikana. Unaweza ukamjua nani amechukua simu ya Azizi?
Simu ya?
Simu ya Azizi Ki.
Mna uhakika pale Ahmed Ally hajakuwepo jana?
Kwa hiyo inamaanisha Ahmed Ally ndo kachukua simu.
Nimeuliza tu jamani. Kwa sababu Ally Kamwe ndugu yangu alikuwepo kule kwenye birthday ya GSM.
Ndio.
Sasa unajua pale tuulizane vizuri, wote wamoja.
Kwa hiyo inawezekana
Sio mimi nimeulisema tu.
mimi nasema simu watu wametrack, inavyosemekana imeonekana maeneo ya Tandika kwenye lile kundi ambalo walikuwa wamemzunguka Azizi pale.
Kwa sababu sisi tulikuwa tuko wengi, hata mimi nilikuwepo, ndio na mimi nimeuliza Ahmed Ally hajakuwepo. Sijasema kwamba mwizi. Si mwandishi walikuwa anahojiwa naye na waandishi pale wengi wengi.
Basi nikushukuru sana bwana Alianga, anasema una uhakika Ahmed Ally hakuwepo katika ile tukio. Bwana, nimeongea naye mambo mengi sana, ni maneno ya kiutani hawa watani wa jadi, lakini leo ni siku kubwa sana ya uzinduzi wa jezi hizi za watoto wa mjini hawa Young Africa pamoja na Simba. Tumeona kila mtu amejinasibu kivyake. Nyavuni TV for more updates.